Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ukiachilia mbali na video ambayo ni by the way ni picha ambayo RUSHAYNA bwana kaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. RUSHAYNA ameenda mbali zaidi sasa hivi tena hapa naona kaposti tena picha nyingine tena akiwa katika mbuga za wanyama ana enjoy, anakula maisha, na unaambiwa kule RUSHAYNA hajaenda peke yake. RUSHAYNA kule mbuga za wanyama, naona hapa watu wanasema yupo Arusha. Wanasema kwamba kule amepelekwa na mwanaume wake ambaye yupo katika mahusiano. Na by the way, juzi hapa tumetoka kuletea habari kwamba bwana RUSHAYNA yupo katika mahusiano na amethibitisha hilo mwenyewe kwamba bwana aniingia katika mahusiano na anadai hajuijui kwa nini yani, lakini ameshindwa kuishi peke yake. By the way, ni msichana mrembo kweli kweli, matajiri tofauti tofauti wanakuja wanamfuata. Ndio maana hata kipindi ameachana na Haji Manara, baada kama ya mwezi mmoja tu hivi akakwea pipa kurudi zake Dubai na akaenda kula, amekaa zaidi ya wiki mbili. Naona bwana kile inaelekea wiki tatu. Kwa hiyo maana yake amekaa kule na unaambiwa kule bwana alipelekwa pia na bwana yake. Yaani sasa hivi yupo mjini anafanya vitu vyake, ana enjoy na nini, ni kwa sababu ya bwana ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Unaambiwa moto bado upo. Kwa hiyo kama wewe ulisikiliza wale watu wa kwamba RUSHAYNA kashaishiwa, RUSHAYNA hana hata shilingi 100 mbovu, basi ni kutonja tu mtu wangu, achana kabisa na hayo mawazo. RUSHAYNA bado ni wa moto mno, kwa sababu unaambiwa bwana huyu mwanaume wake wa sasa hivi kipesa Haji Manara akasome. Haji Manara akasome. Ni tetesi tu ambazo na kuibiaibia asili mtu wangu, usije ukaona mdada anafanya anakula bata maeneo mbalimbali, anatalii, anafanya nini, ukazania labda hata anauza ngada. Hapana, ni mwanaume ambaye yuko nyuma yake anamsupport, mwanaume ambaye yuko nyuma yake anampa kila kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo tuseme tu hali ya Haji Manara ndo labda inaweza ikawa mbovu, kwa sababu pale unapoachana na mwanamke alafu yule mwanamke manake ex akapendeza zaidi, anazidi kupendeza zaidi, basi lazima ujiulize mara mbili mbili, au mimi nilikuwa nakosea sehemu, au mimi nilikuwa simpi kitu fulani fulani, au mimi nilikuwa sifanyi fanyaje, au mimi nilikuwa sifanyi fanye nini, unajua zile. Kwa hiyo manake lazima ex anapopendeza lazima inakuuma kwa namna moja au nyingine, labda kama yuko mbali sana, huna access ya kumuona, huna access ya kufanya chochote, kuona picha zake na nini, hapo ndipo angalau moyo wako utaenjoy. Lakini kama akiwa karibu, unaona anavyoenda mavacation, mwanaume wake anavyomlea, anavyompetipeti na nini fresh, anavyomjali na kumtunza, lazima inakuuma mtu wangu. Comment za waja ni nyingi mno. Huyu hapa akaja akasema kwamba ushauri wangu kwako my dear sister, nenda kwa Allah, ukamwombe Allah akupe moyo, kwa sababu katika hii dunia kuna mengi sana yanayovunja moyo. You are so beautiful. Wewe una akili, unaonekana ni mwanamke unayejitambua sana. Anasema kwamba na ni mwanamke ambaye unaonekana una kila sifa ya kuwa mtu ambaye umefanikiwa sana katika maisha yako. Endelea kumwomba Allah na inshallah, anasema kwamba kila kitu kitapass. Unaona bwana. So yakaja mwingine pia akasema kwamba hivi unajua mwanamke asiyekuwa na akili zinazomia ni sehemu zake za siri. Huyu akaja akasema nenda kaolewe wewe na Haji Manara mkuu. Huyu akaja akasema unachamba sana bwege wewe. Anasema kwamba au wewe ni yule askari wa Zenji nini? Kwa sababu kwamba kwani hukuona nguo yako huko nyuma ilivyokaa? Yakaja akasema sasa kakonda wapi watu bwana? Kwa sababu kuna watu pia ambao walidai kwamba eti RUSHAYNA amekonda. So hapa anasema kakonda wapi bwana? Kwa sababu kwamba da Manara kakuachaje wewe mtoto muwowowo kama wote. Yakaja akasema hivi hiki si ndo cha staili ya kubandika kwa chini, naona vishikizo, kwamba naona vishikizo hivyo. Okay, huyu hapa anasema kwamba hicho kivazi chake si ndo kile cha staili ya kubandika kwa chini. Yeah, of course ndo chenyewe. Huyu akaja akasema kwamba anawatafasiria, akasema alijaribu lakini kashindikana. Kwa sababu kwamba ukisoma comment humu wachambaji ni wanaume. I say.
Karibu tutakuwa kwamba karibu tutakuwa aisee siku karibu tutakuwa aisee siku hizi wanaume tunawatafuta kwa tochi. Anasema una mume ndani kumbe na yeye ni mke wa mtu. Tuna akina Anti Saidi, Anti Thomas, uwi wanachamba hao kinoma. Yakaja akasema hiyo chupi ya mkojo haujaiona huko nyuma mama. Kwa sababu kwamba toka uachane na Haji Manara akili yako haiko sawa kabisa unaonekana. So kuna watu kama hao bado wanaamini hivyo kwamba bwana Rushaynah inavyoonekana ni kwamba anateseka sana baada ya kutoka kwa Haji Manara. Lakini kuna wengine ambao wanaona kwamba Rushaynah maisha yake yanaendelea kuwa safi, Rushaynah maisha yake yanaendelea kuwa bulbul. Ndio maana kila siku tunamwona yuko kwenye mabata tofauti tofauti, ana enjoy, anakula bata na nini, au sio? Yeah. Si mtu ambaye anaonekana ana shida. Yaani unajua kuna wanawake ambao unaweza ukaona tu kama huyu amepigwa na maisha. Lakini kuna wanawake wengine ambao ukiwaona unagundua huyu bwana hajapigwa na maisha. Huyu yuko safi, huyu yuko fresh. Unajua zile. Yeah, kwa Rushaynah hawezi ukamweka kwenye kategori ya mwanamke aliyepigwa na maisha kama ambavyo watu wanasema eti oh, Rushaynah hana hata mia mbovu. We, Rushaynah hana hata mia mbovu jamani, mrembo kama huyu kweli. Mwingine akaja akasema I love Rushaynah kwa sababu kwamba upo sokoni au kwa sababu kwamba umepotea Rushaynah, kwa sababu kwamba mchumba wangu we nakupenda mno, kwa sababu kwamba umependeza sana hani wangu mashallah, kwa sababu kwamba Rushi akaweka mikono juu. Mwingine akaja akasema kwamba mdangaji ni town. Mwingine akaja akasema karibu jiji la utalii Arusha, kwa sababu kwamba kwa hiyo Shinyanga ndo hurudi tena, maana sasa hivi kuna Polo G7 linaitwa Katarama, linaitwa Katarama la moto hilo. Mwingine pia akaja akasema umerudi Shinyanga au, kwa sababu kwamba nyie alikuwa anakojolea pazuri aisee, kwa sababu kwamba jamani, hiyo nepi nyeupe mbona haujaifunga au ilikuwa ina tekenya ukitembea. Mwingine akaja akasema hicho kiuno acha tu. Mwingine akaja akasema una uowowo. Akaja akasema wakubwa na faidi. Sasa kwamba comment za wabongo. Akaja akasema aisee, hiko kiuno yule omba omba alikuwa na haki ya kuzimia Dubai. Kwa sababu kwamba hapa ni Arusha umeenda kufanyaje? Kwa sababu kwamba Arusha Tanzania. Kwa sababu kwamba naomba niwe mpiga picha yako mama. Kwa sababu kwamba sijaelewa umeandikaje hapo. Kwa sababu kwamba Rushaynah ni wa moto na atazidi kuwa mmoja tu bongo. Noma kweli.